Lakini pia ana elimu, achilia mbali tu uwezo wa kujieleza, pia anaonekana kuwa na elimu, anaifahamu Biblia kwa kiasi fulani, anaufahamu Ukristo.
Naam.
Kwa hiyo hakutoka katika Ukristo kwa ujinga.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika mahojiano maalum kabisa na kipindi maalum kama ilivyo ada na kawaida. Sisi hapa hatuachi kitu na kawaida yetu ni kukuletea taarifa muhimu na adimu. Kama ilivyo ada na kawaida yetu, mchaka mchaka, harakati, kukimbizana ndio wajibu wetu. Tumesafiri umbali mrefu sana kutoka Dar es Salaam hadi Nairobi, zaidi ya kilomita 800, ambapo yote haya ni kwa sababu yako mtazamaji, kukuletea madini muhimu. Najua ulimisi, ulitamani na matarajio yako makubwa ni kusikia sauti ya Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye makazi yake jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini sisi tumeona kuna haja ya kumtafuta wapi alipo baada ya kipindi kidogo kirefu kupata nafasi ya kusikiliza na kuyafahamu mahojiano ya mahostadhi na mashehe mbalimbali ambao hakika tumekuwa tukizungumza nao. Alhaji hakuonekana. Kwa nini hakuonekana? Alikuwa wapi? Sisi tukagundua kwamba yuko Nairobi nchini Kenya, nasi tumefunga safari mpaka hapa Nairobi. Karibu ufuatilie mahojiano yetu naye. Kwa nini yuko Nairobi? Itakuwa vizuri zaidi ukatufuata na kutufuatilia. Usiache kusubscribe kama kawaida, mi wanasema hivyo kwa sababu itakupa habari njema pale tu ambapo tutakuwa tumeweka taarifa yetu. Lakini pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia usahau TikTok. Na hii nikisema hivyo namaanisha kwa maana ya Islaah Islamic. Ukiandika tu hivyo basi utapata taarifa zetu huko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri mwalimu.
Alhamdulillah, karibu Nairobi.
Si haba naona unameremeta. Hii Nairobi.
Nairobi kuna baadhi ya vitu inaizidi Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima uone vitu vya tofauti kidogo.
Ndio. Na niko nakutazama kuhusiana na hii kaunda suti.
Naam.
Hii ni zaidi ya kaunda suti.
Alhamdulillah.
Na nakumbuka uliniambia kwamba mfanano wake ni kama wa Mheshimiwa Ruto.
Kabisa.
Kwa nini?
Ni moja kati ya suti ambazo zinavaliwa na viongozi wakubwa akiwemo Rais wa Kenya.
Du, hongera sana.
Naam.
Hongera sana.
Asante.
Umetukimbia Dar es Salaam, Tanzania. Watu walikuwa wanatamani sana kujua Dr. Sulle yuko wapi.
Mmenipata, niko Nairobi. Niko Nairobi. Kwa sasa niko Kilimani, Yaya Center, nyumbani kwangu. Kwa hiyo nipo nyumbani kama ilivyo ada na desturi yangu. Mimi maeneo ambayo nimekuwa nikifanya shughuli zangu mara kwa mara, nimekuwa na utaratibu wa kupata nyumba ya kuishi ili kuweza kuwa huru zaidi na kufanya shughuli zangu zaidi. Nafikiri wakati mwingine tutapanga, nitawatembeza nyumbani kwangu kila sehemu ili mpate kuona naishi wapi na kwa nini na kuwepo hapa, na niko comfortable.
Naam. Okay.
Ndio.
Ukisema uko Nairobi, inawezekana watu wakawa wanajiuliza kwamba Tanzania ametukimbia ndo hayupo tena ama ikoje?
Hapana, hapana. Yaani katika jambo katika maisha yangu sijawahi kufikiria ni kuukana uraia wa Tanzania na kuto kuishi Tanzania. Isipokuwa kama nilivyokuwa nikieleza mara kadhaa, pamoja na shughuli za dini, ni pia nimekuwa nikifanya biashara, kujitafutia riziki ya halali.
Ndio.
Kwa hiyo nipo kwenye shughuli zangu za kibiashara na marafiki zangu wa Kenya, lakini kama hilo halitoshi, nimekuwa pia katika shughuli za kidawa, kwa sababu ninapokuwa Kenya pia napata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali kufanya kazi ya dini, na natumai panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 natarajia kwenda sehemu moja inaitwa Lodwar. Lodwar ni moja kati ya miji inayopatikana mpakani mwa Kenya na nchi ya, hapana, not Somalia, na Ethiopia.
Somalia ama ni Ethiopia? Ethiopia.
Kenya na Ethiopia na Somalia pia wana boda tatu pale, ni maeneo matatu, na nimepata mwaliko kwenye mji unaitwa Kakuma, ambako hapa kuna kambi ya wakimbizi kutoka takriban nchi 10 barani Afrika wanaishi pale. Kwa hiyo nimepata mwaliko pale kuanzia tarehe 15, natarajia kwenda kutembelea eneo hilo kwa nia na madhumuni ya kwenda kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika maeneo ya Lodwar na Kakuma panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitakuwa na ziara kule kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12 na nitakuwepo kwa mwezi mmoja hadi tarehe 15 mwezi wa kwanza panapo majaliwa. Kwa hiyo niko na hiyo ziara, lakini nimealikwa maeneo mengine kama Mariakani, nimealikwa maeneo kama vile Mombasa, nimealikwa maeneo kama Kisumu, Eldoret. Nimekuwa na mialiko mingi kwa kweli. Nitajaribu kufanya ile ambayo nitaweza, kisha nitarudi Dar es Salaam, then nitarudi tena hapa kuendelea na ratiba zangu za kutangaza dini.
Kwa hiyo uwepo wako katika jiji la Nairobi hapa nchini Kenya ni kwamba ni zile zile harakati zako.
Kabisa, hakuna ziada. Ni shughuli za kidini, lakini pia ujasiriamali, kujitafutia riziki za halali. Kazi ya dini inahitaji uendeshe ukiwa na uchumi. Ukiwa unafanya kazi ya dini huna uchumi, utalazimika kuwa mwongo, utalazimika kuwa tapeli na kadhalika. Kwa hiyo kujiepusha na hayo, basi ni vizuri kutengeneza chaneli za kutafuta riziki za halali na kufanya kazi ya dini.
Okay.
Naam.
Huko Nairobi sasa hapa, na bahati nzuri umekuwa ukifanya kazi zako, nadhani sio mara ya kwanza unakuja Nairobi. Mara nyingi ukiwa Tanzania, wananchi ambao wanaishi nje ya Tanzania na hususan ya hapa Nairobi, hapa nchini Kenya na mikoa mingine hapa Kenya, wamekuwa wakikuhitaji sana. Uwepo wako hapa tulipo sasa hivi unakupa nafasi ya kutoa huduma kwa wananchi wa nchi hii.
Ndiyo, kwa wale wachache ambao wanatambua uwepo wangu hapa bila ya kuathiri shughuli zangu za kibiashara, kama nilivyosema, nimekuwa nikikutana nao na nimekuwa nikitoa huduma kwao, isipokuwa nimekuwa nikijipangia muda mwingi wa mapumziko, na nadhani bado natoa fursa kwa wale ambao wanataka kuniona, tunakuwa na appointment kwa sababu huduma zangu nazitolea hapa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa na appointment na wananipigia simu, napanga nao, nakuja kukutana nao, nazungumza nao, nawasikiliza. Changamoto zinazohitaji dua tunazifanya, zinazohitaji tiba tunazifanya. Na bahati nzuri niko na mdogo wangu Abdallah Kiteka ambaye pia ni mtaalamu wa dua, ni mmoja kati ya wasomi wazuri wa dua, nimekuwa naye na tumekuwa tukitoa huduma hiyo pia ya dua, visomo kwa maana ya visomo na kusaidia harakati za utatuzi wa changamoto za matatizo mbalimbali ya wanadamu ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Kwa hiyo niseme tu natoa huduma hiyo na watu wanafaidika kwa kile kidogo alicho tukadiria Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na watu niliokuja nao.
Okay. Umezungumzia uwepo wako hapa na umetoa ratiba hapa ya kuwepo na majukumu mengine ambayo umealikwa hapa nchini Kenya, lakini taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye umiliki wa vituo vya dua makazi yake Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa maana ya mikoani huko unafanya kazi hizo.
Naam.
Walioko Tanzania wao wanapataje huduma? Kuna wakati wamekuwa mtu anaweza kupiga simu akasema namtaka Dr. Sulle, huduma huko zimesitishwa ama zinaendelea?
Hapana, huduma Tanzania zinaendelea katika vituo vyetu vya Mbeya, lakini pia kituo cha Dar es Salaam huduma zinaendelea. Bahati nzuri sasa hivi dunia ni kama kijiji. Ambacho nitakachoshindikana ni mimi mwili wangu kuwa eneo ambalo mgonjwa yupo. Lakini kwa wale ambao wanahitaji huduma zangu na kwa namna moja au nyingine unahitajika ushauri wangu, maelekezo yangu katika matibabu, basi wasaidizi wangu wamekuwa wakinipigia simu baada ya kujiridhisha kwenye vipimo na uchunguzi. Na baadaye nimekuwa nikipiga ima video call ama simu ya kawaida na kusikiliza taarifa za mgonjwa, kuzungumza naye kwa wale ambao wanapangiwa ratiba za kuzungumza na mimi, na baada ya hapo natoa maelekezo namna gani changamoto hiyo itakavyotatuliwa.
Okay.
Na huduma inakwenda kama ambavyo tumeipanga. Unajua sasa hivi Mwenyezi Mungu ameirahisisha akili ya mwanadamu, imetengeneza mawasiliano ambayo yanakufanya ufanye kila kitu kwa mtu aliye mbali kwa kutumia nafasi ya simu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Sipo Dar es Salaam lakini huduma zinaendelea, sipo Mbeya lakini huduma zinaendelea, na natoa huduma kadiri Mwenyezi Mungu anavyoniwezesha.
Mapokeo ya watu wa Nairobi yakoje? Kwa sababu umekuwa ni moja ya watu ambao maarufu Tanzania, lakini pia East Africa. Hapa Kenya, baada ya kuwasili kwako na namna ambavyo mapokeo yao wananchi wa hapa imekuwa namna gani?
Niseme tu kwamba Kenya ni moja kati ya maeneo ambayo kwanza naheshimika sana, na naweza kuthubutu kusema naheshimika zaidi Kenya pengine kuliko nyumbani, kwa sababu mfano hai ni ule ambao Nimeupata siku chache zilizopita wakati nimekuja katika mji wa Nairobi. Wakati nashuka Jomo Kenyatta International Airport, mimi niliomba mwezi mmoja. Niliomba visa mwezi mmoja ili nipate kuwepo hapa, lakini afisa immigration wa pale aliponiona na kunisalimia, naambia ananiongeza miezi miwili kwa heshima ya Wakenya ili niendelee kuwepo hapa.
No.
Kwa hiyo nikagongewa visa ya siku 90 niweze kuwepo hapa.
Ndio.
Lakini siku mbili zilizopita nilipata fursa ya kutembelea Namanga upande wa Kenya, ambako pia nilipata mwaliko pale. Nilikuwa na mambo mawili matatu kwa marafiki zangu ambao wanafanya biashara, tulikwenda kupanga baadhi ya vitu. Wakati niko Namanga pale, moja ya vitu ambavyo niliandaliwa mkutano, lakini sikuweza kufanya kutokana na ratiba kuwa nyingi. Lakini wakati naondoka nilipewa lita 5 za maziwa ya ngamia. Unajua moja ya maeneo ambayo wanafuga ngamia sana Tanzania, amini Kenya, ni upande wa Namanga, upande wa Kenya pale kuna Waborana na Wasomali wengi sana.
Oh, hongera. Na manga. Yeah, okay.
Kwa hiyo nilipewa zawadi ya maziwa pale, lakini niliona the way wanavyoniheshimu, wananijali, walinipa malazi, dokta kaa hapa tufanye kazi ya dini na nini. Kwa hiyo niseme tu mapokezi kwanza in general ya Wakenya kwangu ni makubwa sana. Lakini leo nimepata fursa pia ya kusali ya dhuhuri katika msikiti uliopo hapa Nairobi mjini, katika mji wa Nairobi. Nimepata fursa kusali katika moja ya misikiti mikubwa hapa Nairobi. The way nimeona namna Waislamu walivyonipokea, thamani niliyoipata pale, watu wengi wamepiga picha na mimi kwa mapenzi makubwa. Unaona kwa kiasi gani watu wanapenda hilo. Lakini pia nilipokuwa boda Namanga, nilipata fursa ya kutembelea ile boda yetu ya muungano ya Kenya na Tanzania. Maafisa wa pale walivyopenda kupiga picha na mimi, kunikaribisha kwa heshima kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwanza, mapokeo ya Wakenya kwangu yamekuwa makubwa sana na yamenipa thamani kubwa. Lakini kwa maana ya kuhitaji huduma, mimi sasa ndio nimekuwa nikiwapangia ratiba kwamba leo nitakutana na wagonjwa watano au watu watano tu kwa shida zao. Baada ya hapo mnipe fursa nifanye na mengine. Lakini hii sina maana kwamba sihitaji watu kuwaona. Yeyote anaweza kupiga simu akawasiliana nami tukafanya utaratibu, tutampangia ratiba na atakutana na mimi. Kwa hiyo niseme tu Kenya ni moja katika maeneo ambayo naishi kwa furaha, amani na mapenzi makubwa kama niko nyumbani.
Na mimi nataka nikuulize hilo, una feel kwamba uko nyumbani, yani unahisi kwamba ni Kenya ni nyumbani, sehemu ya pili ya nyumbani, ama unajihisi vipi? Nilikuwa nataka nikuulize hilo swali, bahati nzuri umemalizia kusema kwamba unahisi kama uko nyumbani.
Naam. Kabisa, kabisa, kabisa.
Hongera sana. Mara ya mwisho watu wamekutazama kupitia platform mbalimbali za mitandao. Nakumbuka kama siku kadhaa nyuma zilizopita ulikuwa Dar es Salaam, ulikuwa Dodoma of course. Na ulikuwa miongoni mwa watu ambao ukiwa pamoja na shekhe wa mkoa wa Dodoma, kulikuwa kuna mchungaji pale alisilimu, Mchungaji Dominic, naam.
Mchungaji Dominic. Naam.
Alisilimu na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuzungumza pale. Kwanza vipi, ilikuwaje na yuko wapi sasa hivi?
Mchungaji Dominic nimekuwa na mawasiliano naye ya karibu sana tangu nilipompokea rasmi chini ya maelekezo ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Alhaji Sheikh Mustafa Rajab, ambaye yeye ndio kwa mara ya kwanza alikutana naye baada ya kuingia katika Uislamu alipokuwa ametembelea Dodoma kwa lengo la kuhubiri kwenye mikutano ya mahubiri ambayo Wakristo waliandaa pale jijini Dodoma. Japo ziko taarifa kwamba sio mchungaji, ni muumini, ni mshiriki, lakini mimi nimeona video zake kadhaa amenitumia ambazo zinaonyesha akiwa anahubiri na yuko ndani ya kanisa. Sidhani kama mtu anaweza kupata nafasi ya kuhubiri ndani ya kanisa na sio kiongozi wa kanisa. Labda tu ni kujaribu kupunguza kasi ya nafasi yake ya kuonyesha kwamba ameamua kuwa Muislamu baada ya kujitafakari kwa kina na kuangalia nafsi yake juu ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukiwa pale aliweza kuonyesha shida alizonazo, anazozipitia, kukosa amani katika maisha yake, kufukuzwa katika nyumba ambayo alikuwa anaishi, na alionyesha anahitaji msaada siku ile. Na kwa wale ambao wanakumbuka kwenye mazungumzo yangu nilisema mimi na marafiki zangu tutakaa chini na kumtafutia nyumba apate mahali pa kuishi. Ni kweli tumetekeleza ahadi hiyo Jumatano iliyopita. Tumeweza Kumlipia nyumba kwa mwaka mzima, miezi 6, na kumkabidhi fedha za matumizi ya awali, na tumeahidi kuendelea kumpa ushirikiano zaidi. Lakini niliwasiliana pia na imamu mkuu wa msikiti wa Masjidi Mtoro Dar es Salaam, ambaye naye ameonyesha nia kumsaidia na amekuwa akiwasiliana naye. Mwenyezi Mungu amuhifadhi Sheikh wangu imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro. Wallahi kaka yangu amefanya kazi kubwa sana watu wa msikiti Mtoro kuweza kumsaidia ndugu yetu huyu kuhakikisha kwamba anakuwa mikono salama. Japo jana alinitumia video. Jana alinitumia video akiwa hospitali anaumwa, na katika vipimo vya awali alionekana kwamba yawezekana amekula kitu chenye sumu. Yawezekana amekula kitu chenye sumu, na alikuwa akiendelea na matibabu. Na leo asubuhi tumekuwa tukiwasiliana naye, jitihada ziko, anaendelea vizuri. Hatuwezi kusema yuko hospitali gani kwa usalama wake zaidi, lakini kimsingi ni kwamba mchungaji Dominic au ex-pastor, mchungaji mstaafu Dominic anaendelea vizuri na afya yake inaendelea kuimarika, na nilikuwa najaribu kuona namna gani tunaweza tukampa protection zaidi juu ya usalama wake katika kipindi chote hiki ambacho anayapitia haya, kwa sababu tumesikia katika mitandao ya kijamii viongozi wa dini ya Kikristo, wachungaji mbalimbali, matamko wanayoyatoa dhidi yake, na hii ni kuonyesha kwamba limewagusa jambo hili ya yeye kuwa Muislamu. Lakini niseme tu hakuna namna, hakuna namna, kwa sababu haki ya mtu kuchagua dini na kufanya maamuzi ya kuchagua dini katika sheria Uislamu, amini katika sheria nchi yetu ya Tanzania, mtu anaweza kuamua kubadili dini na anaweza kuamua kubadili chama cha siasa, kwa sababu uhuru huo kwetu sisi tunao, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kuabudu na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi mazingira yako hivyo. Naam.
Kuna mambo makubwa ambayo umeyazungumza hapa kwa mchungaji mwenyewe. Mapokeo ya siku hiyo na baada ya hapo pia, kwa sababu bahati nzuri ulikuwepo kwa upande wa imani ya dini ya Kiislamu ambako yeye ndiko kachagua sasa, ilikuwaje?
Kwa kweli kwanza niseme tu mpaka jana nazungumza naye kwenye simu kwa njia ya video call akiwa hospitali, alionyesha kwamba lolote yuko tayari, ataendelea kuuthamini, kuupenda na kuujali Uislamu, kwa sababu hakuna mtu aliyemshawishi kwa kumpa fedha ama kumshikia bunduki na kadhalika. Amejiridhisha kutokana na maandiko matakatifu na ameamua kuwa Muislamu. Kwa hiyo mimi bado namuona yuko happy, bado anautamani Uislamu, bado anaupenda Uislamu na bado anasimama katika Uislamu. Cha msingi tu ni kwamba sisi kama Waislamu tunahitaji kumpa ushirikiano zaidi ili kuhakikisha kwamba anaendelea kubaki Muislamu akiwa na uhakika na amani na usalama wake. Na niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania lakini pia wa Kenya, mtu kubadili chama cha siasa ama kubadili dini, hii ni haki yake ya kisheria ya kiimani na ni haki yake ya kisheria ya kikatiba katika nchi hizi zetu. Mtu ana haki ya kuamua kuingia dini yoyote na anaamua kuingia katika chama chochote cha siasa, ili mradi amejiridhisha kwamba maslahi yake binafsi na maslahi ya taifa lake yanaweza kupatikana kwa kufanya mabadiliko hayo, ima ya kiimani au mabadiliko ya kisiasa. Kwa niseme tu, kusiwe na nongwa, kusiwe na chuki. Muislamu anaweza kuacha Uislamu wake akaenda kwenye Ukristo akijiridhisha na akaona anaweza kupambana na Mwenyezi Mungu kutokana na hayo atakayokutana nayo. Lakini pia ana haki ya kutoka Mkristo kuacha Ukristo wake kuwa Muislamu akiona na amejiridhisha na kuona mafundisho ya Uislamu yanaweza kuwa ni sehemu ya mafanikio katika maisha yake. Kwa hiyo niseme tu Watanzania, Wakenya wenzangu, bado tunao nafasi ya kukaa pamoja na kumpa mtu uhuru wa kile anachokiona kinafaa. Mimi nadhani mchungaji Dominic si wa kwanza kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo hakuna haja. Leo kumekuwa na watu wanamwataki kwenye mitandao ya kijamii kwa maneno makali mazito ya kuumiza, na kwamba labda kafuata si majini si makorokoro gani. Niseme tu dini, imani, Ukristo hauwezi kutetewa kwa kutumia matusi, maneno ya kashifa, au Uislamu hauwezi kwa kutetewa kwa kutumia matusi, maneno ya kashfa. Uislamu na Ukristo unatetewa kwa hoja, tena kwa nguvu ya hoja, sio kwa hoja za nguvu. Unaweza kutetewa kwa hoja, kwa nguvu za hoja, kwa sababu Uislamu na Ukristo unajitetea kupitia maandiko matakatifu.
No.
Mchungaji ameamua kuwa Muislamu, Wampe nafasi aabudu anapoamini, wampe nafasi waamini na kuheshimu maamuzi yake, waamini na kuheshimu mawazo yake, kwa sababu hiyo ni haki yake kikatiba, lakini pia ni haki yake kidini, kwa maana ya Uislamu, Biblia na Qur'ani vinaruhusu mtu kujitafakari, kujitathmini na kisha kufanya maamuzi.
Umekuwa na nafasi kwenye majukwaa mbalimbali kama mhadhiri wa kimataifa ambaye alikuwa mchungaji niseme hivyo, ameonekana ni mzungumzaji mzuri pia. Ukitazama hata video yake wakati anazungumza pale msikitini, unamuona ni msomi mzuri wa Bible pia. Unatamani kuona siku moja unafanya naye kazi kwa karibu.
Mimi hili nililisema mwanzoni kabisa siku ile ile wakati kwanza mimi nilikwenda kusali pale msikitini. Sikutoa taarifa hata kwa shekhe wa mkoa, kwa sababu nakumbuka siku ile nilipata fursa ya kurudi Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kwenda kukamilisha mambo yetu ya kibiashara. Kuna wafanyabiashara ambao wanatamani kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo ilikuwa twende, lazima twende Dodoma kwa ajili ya kufuatilia zile mipango ya kisheria katika wizara na kadhalika. Sasa siku ile nilifika pale alfajiri, nakumbuka nilifika alfajiri na nikapata fursa ya kwenda kusali pale Ijumaa. Nilipomsikiliza mazungumzo yake yalinitosha kumuona ni mtu ambaye ni good speaker, na katika maelezo yangu ukisikia ile video yangu nilisema moja ya vitu ambavyo nimevigundua kwa mchungaji Dominic ni good speaker, mtu mwenye uwezo mkubwa wa kujieleza na ni mtu mwenye ushawishi mzuri wa mazungumzo. Na nadhani hili ndilo ambalo viongozi wa upande wa pili wachungaji limewagusa, limewaumiza, na ndio maana leo unakuta kama unaangalia kwenye mitandao ya kijamii unaona wachungaji mbalimbali wanavyomshambulia na kuonyesha kwamba labda kaingia kwa njaa, si kafata majini, si makorokoro gani. Hii ni kujaribu kuteza nguvu ya yale aliyokuwa akiyazungumza. Kwa hiyo kwanza niseme mchungaji Dominic ni mmoja wa watu good speaker na uwezo mkubwa wa kujieleza, lakini pia ana elimu. Achilia mbali tu uwezo wa kujieleza, pia anaonekana kuwa na elimu, anaifahamu Biblia kwa kiasi fulani, anaufahamu Ukristo. Kwa hiyo hakutoka katika Ukristo kwa ujinga, ametoka katika Ukristo kwa tafiti, ametoka katika Ukristo kwa uwezo wa kitaaluma aliyojiridhisha nao katika kujisomea na kutambua madhara ya yeye kuwa Mkristo na faida yeye kuwa Muislamu. Kwa hiyo nikisema tu kulijibu swali lako kwamba je, natamani siku moja kufanya kazi na mchungaji Dominic na natamani siku moja kuwa ni miongoni mwa watu ambao nafanya naye kazi na kuhubiri imani ya Uislamu, jibu wala halihitaji kupepesa macho. Niseme ndio, na nitajitahidi kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba Dominic anasimama kwenye majukwaa ya Kiislamu na kuzungumza Uislamu na kuzungumza Uislamu na kufikisha Uislamu. Kwa hiyo kwanza nitafanya jitihada nihakikishe naujua Uislamu vizuri kwa elimu linganishi, kwa maana ya comparative religion, kuweza kufanya elimu linganishi kati ya Ukristo na Uislamu, Biblia na Qur'ani. Lakini pia nitatumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba mchungaji Dominic anapata elimu ya kutosha na anafundisha mafundisho sahihi ya Uislamu kupitia vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mchungaji Dominic nitakuwa naye sana, na nitafanya naye kazi biidhnillah.
Na inaweza kuchukua muda kumpa misingi, kupata elimu pia ya dini ya Uislamu ili ufanye naye kazi, kwa sababu inawezekana watu wana hamu pia ya kumuona.
Kwanza hahitaji kufundishwa kwa sababu Uislamu umejipambanua. Yeye tu kitendo cha kulinganisha elimu ya Biblia na Qur'ani juu ya vile vitu vya msingi ikiwemo maeneo ya ibada, kwa maana ya siku za kuabudu, aina za ibada, hii inatosha kuwa yeye ni msemaji. Lakini kikubwa ni yeye ameweza kuzungumzia namna mbinu zinazotumiwa na wasiokuwa Waislamu katika kuwafanya Waislamu wanarudi katika imani ya Kikristo, na ameamua kutoa maelezo kubainisha kwamba mbinu gani zinatumika hizo. Hayo tu yanatosha kuwa ni mahubiri. Hana haja ya kufundishwa kwa kina au vitu vingi, kwa sababu vile vya msingi vya kuelezea elimu linganishi baina ya Ukristo na Uislamu, yeye vinamtosha kuelezea kwa nini ameacha Ukristo na amekuwa Muislamu. Hii kitu kitamtosha kumfanya Muislamu ajifunze Kwamba aliacha kwa sababu ya elimu ama ujinga, na Mkristo atajifunza kwamba aliacha Ukristo na kuwa Muislamu kwa elimu ama kwa ujinga. Na hii itakuwa ni dawa tosha katika jamii, kwa sababu jaji wa maamuzi huwa ni msikilizaji pale anaposikia ujumbe kwa kiongozi aliyeamua kuwa Muislamu au aliyeamua kuwa Mkristo, akajiridhisha na kuona na yeye ana haja ya kuwa Muislamu ama Mkristo. Kwa niseme tu, mchungaji ana kila sifa ya kuwa mhubiri katika Uislamu, katika foundation ama msingi wa elimu ya ulinganiaji. Anatosha na atafanya kazi. Kwa hiyo niwahakikishie tu wasikilizaji wangu, soon as possible watamuona nikiwa naye. Wanaweza kumuona nikiwa naye Kenya ama wanaweza kumuona nikiwa naye Tanzania.
Tatizo ndo hilo. Na mimi nilitamani, yani unajua unataka kuniwahi. Nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja pamoja na kwamba umeniwahi.
Naam.
Wapi ataonekana? Tanzania ama Kenya?
Kwa sasa ibaki private kwa sababu maadui ni wengi, lakini muda sio mrefu watamuona. Yani within 40 days watamuona anahubiri katika majukwaa ya Kiislamu. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu ampe afya njema, kwa sababu kama nilivyosema ni mgonjwa, amelazwa, lakini tunatamani kuona ana afya njema na anarudi katika majukumu yake kama ilivyo kawaida.
Kawaida.
Naam.
Na mtazamaji wa Islaah Islamic TV, hakuna shaka umemsikia vyema Alhaji hapa Dr. Sulle kwa namna ambavyo ameeleza uwepo wake katika jiji la Nairobi hapa nchini Kenya, lakini pia ziara zake ambazo amepata mialiko mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini Kenya, na uwepo wake hapa hakumaanishi huduma haziendi katika nchi ya Tanzania. Huduma zinaenda na vituo vyote vinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Ameelezea njia ambayo pia naye anatumika ama anaitumia kwa ajili ya kufanya mawasiliano na kuhudumia wale wote ambao wanahitaji huduma wakiwa kule Tanzania, kama ambavyo wakati mwingine pia huwa anatoa huduma akiwa Tanzania akiwahudumia watu wa hapa Kenya na kwingineko duniani. Kwa hiyo hiyo ndio fursa ambayo hakika nimeifahamu kutoka hapa baada ya kupotea kule Dar es Salaam kwa muda. Sasa tumemkuta hapa nchini Kenya akiwa hapa katika jiji la Nairobi, na ulivyomsikia hapa shughuli zake za kibiashara, lakini pia harakati zake anaendelea kuzifanya kama ilivyo kawaida. Lakini amezungumzia kuhusiana na biashara, amezungumzia kuhusiana na harakati ambazo amekuwa akizifanya, mialiko mbalimbali. Mimi natamani nifahamu kitu kimoja kutoka kwake, na hili muhimu sana, nawe pia nadhani utakuwa unatamani kulifahamu. Umekuwa ukisikia kuhusiana na biashara, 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 na hata kuna siku alielezea kwamba mimi na biashara zangu ambazo zinaniingizia kipato, msije mkasema 1 2 3. Alhaji, kuna watu wakati mwingine wanajiuliza maswali, na nadhani kuna clip moja ulishawahi kuipeleka hewani ukizungumzia kuhusiana na biashara ambazo unazifanya ambazo zinakufanya pia ulipe kodi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwananchi, kama mfanyabiashara ama kama wafanyabiashara wengine. Watu wanajiuliza hizi biashara anazofanya Dr. Sulle ni zipi?
Kwanza biashara kubwa namba moja ambayo nimetoka nayo mbali ni kliniki za tiba asili na uuzaji wa prodakti za mimea tiba asili na tiba lishe ambazo tumekuwa tukiziproduce sisi wenyewe, ambazo tunazisambaza maeneo mbalimbali duniani ikiwemo hapa Kenya, ambako tunatarajia inshallah Mwenyezi Mungu akipenda mwishoni mwa mwezi wa 12 pia tutakuwa na duka kubwa la dawa hapa Nairobi ambalo litakuwa lina supply bidhaa zetu hapa Nairobi. Lakini pia nimekuwa nikifanya biashara na marafiki zangu. Kama nilivyosema, wako marafiki zangu ambao wengi wanaishi nje ya Kenya na nje ya Tanzania na wana familia zao hapa. Tunapokutana hapa tunapanga mipango mbalimbali ya uendeshaji wa biashara, kwa maana wako marafiki zangu wanataka kuwekeza na wewe umeshakuwa katika prosesi za mwisho kabisa za kuwekeza katika madini nchini Tanzania, na wako ambao wanataka kuchimba madini, kwa maana wanataka kujoin na kufanya biashara uchimbaji madini Tanzania, uwekezaji katika idara ya madini. Lakini nao marafiki zangu ambao pia wanataka kufanya biashara wanafanya biashara hivi sasa ununuaji wa dhahabu Tanzania moja kwa moja. Kwa hiyo tuko katika harakati hizo, na mimi kama mwenyeji napata commission. Sasa zile commission zangu zinanifanya ndo naweza kuishi nchi kama hii. Nafikiri mnaona mmekuja hapa nyumbani, naishi nyumba iko ghorofa ya 6, nyumba kubwa, ina vyumba 4, ina jiko, ina sebule, ina kila kitu.
Kabisa ndio.
Nyumba ambayo kwa pesa ya Tanzania nalipa zaidi ya milioni 4 kwa mwezi, zaidi ya milioni 4 kwa mwezi, kwa sababu Nalipa karibu 200,000 na pointi ya Tanzania ya Kenya, ambayo ni karibu 4,500,000 na 600,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Kenya.
Kwa hiyo niseme tu ni mahala ambako naishi kwa amani, naishi vizuri kwa sababu ya kile kidogo ninachokipata kinaniwezesha kuishi hapa na kufanya shughuli zangu. Mmekuja hapa, hamkai hoteli, mnakaa kwangu, mna enjoy, maisha yanakuwa mazuri kama mko hotelini, kila kitu kiko pale chini.
Kama tuko hotelini. Ndio, ndio.
Ukiingia friji unapata chochote, ukiingia jikoni unakula chochote. Tunawafanya kazi hapa, maisha yanaendelea, tunawalipa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu biashara kubwa ninazoshughulika nazo ni hizo. Ama sina biashara ya siri wala sina biashara ya haramu. Ndio maana naishi Kenya kama niko Tanzania. Lakini pia mimi na marafiki wengi hapa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali nao hapa, na marafiki zangu hapa majeno, na ni mainspekta wa polisi wako hapa, viongozi wa usalama marafiki zangu wapo hapa Kenya. Mimi nikiwa Kenya kama niko nyumbani, yani ukinifanyia chochote mimi hapa na dakika mbili tuking'ola kitalia.
Sasa hapo ndo watu wanajiuliza maswali yale ambayo mara nyingi wamekuwa watu wakiuliza. Mtazamaji atakuwa anajua hili. Ukizungumzia umegusia kwenye eneo la usalama, umezungumzia kuhusiana na masuala ya jeshi, polisi kwa maana ma inspector na nini. Huko ndiko ambako sasa watu wanawaza, huyu Dr. Sulle huyu atakuwa usalama huyu, maana watu kuwapata kirahisi sio rahisi kiasi hicho.
Wazo gani? Labda hili swali mimi nilijibu. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Kwanza huwezi kuwa usalama wa taifa Tanzania alafu ukawa usalama wa taifa Kenya.
Yaani kitendo cha kuwa tu usalama Tanzania, inawezekana una marafiki kwa sababu kazi hizi zinatupa tabu sisi ambao hatujui bana.
No, ngoja nijibu, ngoja nijibu. Ngoja nijibu. Naomba niseme kitu kimoja. Kuna nafasi ukifika, kuna nafasi ya umaarufu ukifika, lazima nikiri saizi mimi ni famous. Lazima nikiri hilo na nashukuru Mungu. Leo nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja pale msikitini wakati wa sala ya dhuhuri. Aliponisalimu na kuniona akafurahi sana. Akanambia, Dokta, wewe kwa nafasi yako na umaarufu ulionayo leo nashuka New York utapata watu. Leo nashuka London utapata watu. Leo nashuka Sydney utapata watu. Na maeneo mbalimbali ukishuka utapata watu. Watu wanaokufahamu na anamaanisha. Kwa hiyo kwanza nimeshakuwa maarufu kwa kiasi fulani, lakini ukiachilia mbali hilo, umaarufu unanifanya watu wengi wananifuatilia kwa sababu maudhui zangu na mafundisho yangu mimi mengi yanagusa kila kada ya kijamii. Wafanya biashara kuna mahali na wagusa, wafanya kazi, viongozi, wanajeshi, kila kada na wagusa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo wamekuwa wakinifuatilia. Lakini pia mimi nafanya dua, ukumbuke. Moja ya huduma zangu ni dua. Natoa huduma za dua ya kufungua matatizo mbalimbali, kupandisha vyeo, kuongeza mvuto katika jamii, mahusiano, biashara, kilimo na mambo mbalimbali yanayohusu jamii. Kwa hiyo wako watu wanayapitia ya kwao privately, wananiona, tunazungumza, tunasaidiana kutatua changamoto. Hii inaendelea kunipa marafiki zaidi. Lakini kuna ambao nimewasaidia Tanzania, wanawapigia simu marafiki zao, bwana fulani, mimi nilikuwa na changamoto fulani, kanisaidia jambo likaenda, na yule naye bwana niletee na huyo mtu, nakuja nakaa, tunafanya dua, tunatatua changamoto. Hizo zote zinanifanya niwe karibu na viongozi. Haina maana kwamba mimi ni mtu wa usalama. Mimi na usalama kama bangi na polisi, kama mbingu na ardhi, kama mashariki na magharibi. Sijui hata huo usalama wenyewe unafanywaje. Ila mimi ni mpenda amani. Napokuwa Kenya, moja ya vitu ninavyozungumza ni kuwaelekeza Wakenya wakae wabaki kuwa Wakenya, wasitazamane kwa nafasi ya Ukikuyu, wasitazamane kwa nafasi ya Uluya, wasitazamane kwa nafasi ya Ukamba, wasitazamane kwa nafasi ya Uruo, wasitazamane kwa nafasi ya labda wasitazamane kwa nafasi ya labda Makabila mbalimbali, wasitazamane kwa nafasi ya uvyama, wasitazamane kwa nafasi ya ukanda, watazamane kwa nafasi ya Ukenya. Anayeweza kuijenga Kenya ni Mkenya, anayeweza kuifanya Kenya iwe bora na imara ni Kenya. Nataka niwaambie tu kweli wa Kenya, Watanzania wanatamani siku moja kimaendeleo wangehamishwa Kenya wakaletwa Tanzania, na siku moja kiushikamano na umoja wa Kenya wangehamishwa Kenya wakaenda Tanzania, Watanzania wakajifunza maendeleo Kenya na Wakenya wakajifunza umoja na ushirikiano Tanzania. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Tanzania kuna mahali wamepiga hatua na Kenya kuna mahali wamepiga hatua. Zile hitilafu na mapungufu yanayopunguza kasi ya maendeleo yao au nchi kuwa na furaha na amani yao, ndio wanatakiwa kuyatazama sasa. Mapungufu walionayo wa Tanzania watazame mahala pao warekebishe, na mapungufu walionayo wa Kenya watazame mahala pao na wayarekebishe. Kwa hiyo niseme tu hakuna ukweli wowote juu ya swala la usalama. Kubwa ni kwamba mimi nimekuwa mpigania amani na ni mzalendo sana. Mimi ni mzalendo sana. Naam.
Na mtazamaji, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu kama ambavyo umeweza kufuatilia mazungumzo yetu na Alhaji Dr. Sulle hapa Nairobi nchini Kenya. Amekuwa na ziara yake hapa, lakini kwa maelezo ambayo ametupa hapa ni kwamba yuko nyumbani katulia kabisa na hana jambo. Kwa hiyo anachokifanya hapa pamoja na mapumziko ambayo yuko nayo sio mapumziko kama yale ambayo unayafikiria, ni mapumziko ya kikazi zaidi, kibiashara, kama ambavyo ameeleza biashara zake kwa namna ambavyo anafanya, lakini pia huduma zingine ambazo anazipata, ofa za anazozipata kutoka hapa Kenya, mialiko ambayo ameipata, yote anasema atajitahidi kadri ambavyo ratiba itamruhusu kuweza kuhudhuria na kufika. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na sakata la mchungaji aliyekuwa mchungaji, niseme hivyo, aliyekuwa mchungaji Dominic. Ameelezea kidogo, imenishtusha baada ya kupata taarifa ya hali yake kwamba anaumwa, na maelezo ambayo ametoa Alhaji hapa yana kidogo yanatikisa. Ameelezea namna ambavyo atafanya naye kazi endapo Mwenyezi Mungu akiendelea kumpa afya njema, na tunaendelea kumwombea aliyekuwa mchungaji Dominic kama ambavyo tumepata taarifa zake. Lakini naamini kabisa kwamba haya yote ameyazungumza Alhaji Dr. Sulle ni kwa namna moja ama nyingine ya kuona namna gani ambavyo anasogea ama anasogeza ile hali ya mshikamano katika maeneo yote mawili ya Tanzania na hapa Kenya, kwa maana ya Kenya na Tanzania. Sisi ni ndugu. Tumeona juzi tu hapa Mheshimiwa Rais wa Kenya alikuwa Tanzania pale kwenye mkutano, na bahati nzuri amekuwa mwenyekiti sasa wa Umoja wa Afrika Mashariki, amepewa mwenyekiti huo. Pasi na shaka yoyote tunaendelea kuwa wamoja. Kwa hiyo uwepo wa Alhaji Dr. Sulle hapa Kenya na Tanzania, tunaendelea kuendeleza ama yeye anaendelea kuendeleza ule umoja wetu ambao sisi tunauzungumza wa Afrika Mashariki. Hakuna shaka kwa maelezo yake uliyoyatoa yanakupa picha ya namna ambavyo uwepo wake hapa na shughuli zake zinatija kwa Wakenya na Watanzania. Alhaji, tumalizie mazungumzo yetu hapa.
Naam. Naam.
Uko hapa nchini Kenya na kama ulivyoeleza kwa kina yale ambayo unayafanya hapa nchini Kenya na uwepo wako hapa, unaweza kuwa na neno la kuzungumza na Wakenya ambao wako hapa, ambao inawezekana walikuwa na hamu kubwa zaidi na walikuwa hawajui kama tayari uko Kenya.
Naam. Na mambo mawili ya kuzungumza. La kwanza, na wakumbusha Wakenya bila kujali imani zao, aya ya 68 na 69 zilizopo katika Suratu Nahli, sura ya 16 katika kitabu cha Qur'ani, pale Mwenyezi Mungu aliposema wa auha rabbuka ila nahli anitakhidhi minal jibali buyuta wa minashajari wa mimma yarishun thumma kulli min kulli thamarati fasruki subura rabbiki dhurla yakhruju min butuniha sharabu mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'u linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Hizi ni aya mbili zilizopo katika sura ya 16 aya nambari 68 na aya nambari 69. Aya hizi Mwenyezi Mungu anazungumzia maisha ya nyuki na amemaliza kwa kusema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Katika haya maisha ya nyuki kuna mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Nyuki wako makundi aina mbili za tabia za kimaisha. Kuna nyuki wanaishi kisolitary na kuna nyuki wanaishi kisocial.
Kwa maana ya solitary bees and the social bees. Kuna nyuki wanaishi kijamaa na kuna nyuki wanaishi kibepari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kutufundisha maisha ya nyuki kwa kulenga madhara ya kuishi kibepari na faida za kuishi kijamaa. Mwenyezi Mungu katika aya hii amelenga kutuonyesha madhara ya kuishi kibepari na faida za kuishi kijamaa. Faida za kuishi kijamaa zinafanya mwenye nacho ajione ana thamani sawa na asiye nacho, na asiye nacho ajione ana thamani sawa na mwenye nacho. Lakini pia maisha ya kijamaa yanatengeneza umoja, yanafanya kila mwanadamu amuone mwanadamu mwingine ana thamani sawa bila kujali anatoka kijijini sana, anatoka mjini sana, anatoka shamba sana, ana uchumi mzuri sana, ana afya mbaya sana, ana afya nzuri sana. Wote wajione ni watu walio katika nafasi moja, daraja moja, na wanahitaji kusaidizana katika hatua mbalimbali. Wakenya wanaweza kuifanya Kenya kuwa bora zaidi kwa miaka ijayo, zaidi tena michache 50 60 tu mbele, pengine ikawa zaidi au mfano wa London kwa miaka 50 ijayo, ikiwa watajikuta wanaacha ukabila, wanaacha mabishano ya kisiasa yasiyokuwa na msingi na sababu, na wanajenga umoja wao. Wanaona kwamba wao wote ni Wakenya, wao wote wana wajibu sawa na jukumu sawa la kuijenga Kenya, kushirikiana Kenya. Ifike mahali damu ya Mkenya iwe na thamani kwa Mkenya, mali ya Mkenya iwe na thamani kwa Mkenya, wawe na kitu moja, wawe na ushirikiano, wawe wanawapa nafasi viongozi waliopo madarakani kuijenga nchi yao na sio kuwafanya washindwe kufanya hatua za kuijenga nchi yao, kwa sababu wameirithi Kenya kutoka kwa mababu, wanahitaji kuipeleka Kenya bora kwa vitukuu na vijukuu vijavyo, na ili kufanikisha hilo wanahitaji umoja na mshikamano. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Maisha ya nyuki ya kijamaa yana mazingatio kwa watu wanaotafakari kwa nini Mwenyezi Mungu ameutoa mfano huo. Ama la pili ni waombe tu Wakenya wote ambao wananifuatilia katika mitandao ya kijamii, nipo Kenya, natoa huduma mbalimbali pamoja na shughuli zangu za kibiashara na kukutana na marafiki zangu, lakini bado natoa huduma za kutibu, za kutoa dua, maombi kwa ajili ya kutatua changamoto, wale wenye changamoto za kiafya, wenye changamoto za kimahusiano, wenye changamoto za kiuchumi, wenye changamoto za aina mbalimbali ambazo wanaona wanahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yako maeneo haihitajiki nguvu ya bunduki, yako maeneo haihitajiki nguvu ya pesa, yako maeneo haihitajiki nguvu ya umaarufu, yako maeneo hayahitajiki nguvu ya utawala, yako maeneo yanahitajika nguvu ya Mwenyezi Mungu, spiritual power, ili kutatua changamoto zinazokukabili. Basi niwaalike, niwaarifu kwamba nipo katika jiji la Nairobi na nitaendelea kuwepo hapa kwa siku kadhaa, na watakapohitaji mawasiliano yangu wanaweza kupiga simu namba 0715 286076. Ukipiga namba hii moja kwa moja unaweza kuwasiliana nami nikiwa Nairobi hapa, na nitakukaribisha eneo ambalo napatikana na utapata huduma zangu pasi na mashaka yoyote. Kwa hiyo niseme tu Wakenya, ndugu zangu, familia yangu, karibuni sana. Niko tena Nairobi, niko tena Kenya, na nitakuwa na ziara katika maeneo mbalimbali, na nitazitolea taarifa ziara hizi kadiri zinavyofikia karibu, kueleza kwamba tarehe fulani mpaka tarehe fulani nitakuwa wapi, nitatoa huduma kwa siku ngapi, na wale ambao watapata fursa kuja eneo hilo wanaweza kuja. Lakini headquarter napatikana Nairobi, na ukipiga namba hizo utapata maelekezo ili ufike nilipo na kupata huduma yoyote ile ambayo iko chini ya uwezo wangu au naweza kuitatua changamoto hiyo kwa msaada na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana, nikushukuru. Karibu sana Nairobi.
Asante. Na kwa sababu niko hapa.
Lakini pole na baridi. Nairobi pamoja na kipindi hiki tunaita cha joto.
Baridi.
Nyie mnaotoka Tanzania sasa hizi unaweza ukahisi baridi hapa.
Ikifika jioni tu kazi inaanza. At least sasa hizi unaweza ku relax na ukavumilia. Ikifika jioni unaona kama miguu inakufa ganzi hivi, lakini ndo kawaida hiyo.
Asante.
Mtazamaji, ni kuahidi tu kwamba kwa sababu tumemfuata Alhaji Dr. Sulle huku, Na sisi tunatamani zaidi kukuletea vipindi vilivyo bora kabisa, vyenye maudhui unayoyatamani, wakati mwingine pia kufahamu baadhi ya mambo ambayo yeye anayafanya, lakini pia umuhimu wa tiba ambazo zinakuwa zinatolewa, huduma ambazo wanazitoa. Basi tutafanya vipindi hivyo hapa na tufuatilie, usiache kutufuatilia kwa sababu utapata vitu vizuri zaidi. Na nikukumbushe tu kwamba subscribe channel yetu kupitia kwenye kile kidude pale chini pap, ukishakibonyeza kile kuna alama fulani ya kengele, na hiyo itakupa fursa wewe ya kuwa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tumepost. Lakini pia mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, mtandao wa Threads, lakini pia tunatumika kule TikTok, kwa maana ya wakati mwingine tunakwenda live. Basi usiache kufanya hivyo, itakuwa vizuri zaidi ukaandika Islaah Islamic, na ukifanya hivyo pia utakuwa unapata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tumeziweka huko. Nikushukuru sana kutufuatilia na kwa muda wako uliotumia, hakika umetuheshimisha. Nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza J Waladha director. Mimi naitwa Ali Ngamba, tuko Nairobi hapa nchini Kenya.